Na kutoka CGTN Kimataifa, hii ni Nuru ya Mashariki tuliyokuandalia. Wanasayansi wa China wagundua ushahidi mpya kuhusu siri ya pande mbili za mwezi kupitia sampuli za Chang'e 6. Beijing yaanza mchujo wa soka la roboti kuelekea mashindano ya pili ya dunia ya roboti wenye umbo la binadamu. Na safari za treni ya kasi Guangzhou, Shenzhen, Hong Kong zafikisha abiria milioni 20 mwaka huu. Kwa hayo na mengine mengi, karibu kwenye Nuru ya Mashariki. Jina langu ni Jacob Mogoa, usiondoke. Na mwanasayansi wa China wamepiga hatua mpya katika utafiti wa sampuli za udongo wa mwezi zilizorejeshwa duniani na ujumbe wa Chang'e 6 na kugundua ushahidi mpya unaoweza kusaidia kufafanua siri ya kwa nini pande mbili za mwezi zinaonekana kuwa tofauti. Hamis Darwish anaripoti zaidi.
Ukiangaliwa kutoka duniani, upande wa karibu wa mwezi una maeneo mengi makubwa meusi yanayojulikana kama maria, yaliyoundwa kutokana na lava za volkeno. Kwa upande mwingine, upande wa mbali wa mwezi umefunikwa zaidi na maeneo yenye miinuko ang'avu na una maeneo machache sana ya maria. Tofauti hiyo kati ya pande mbili za mwezi imewafanya watafiti kutoka taasisi ya jiolojia ya chuo cha sayansi ya jiolojia cha China kuchunguza vipande vya miamba vilivyoyeyushwa kutokana na athari za migongano vilivyopatikana katika sampuli za Chang'e 6 kwa kutumia kifaa cha kwanza cha uchunguzi wa ioni kilichotengenezwa nchini China.
Kifaa hicho lazima kielekeze miale ya ioni kwenye sehemu sahihi kabisa yenye ukubwa wa mikromita. Ni kama kujaribu kuingiza mpira wa kikapu kwenye kikapu ukiwa umbali wa mita 3,000. Miale hiyo huibua ioni za sekondari ambazo huchanganuliwa kwa usahihi mkubwa. Ni kazi yenye changamoto sana, lakini kifaa hiki kinaweza kufikia usahihi wa uchanganuzi wa isotopu wa sehemu chache kwa kila 10,000.
Kupitia uchanganuzi huo wa usahihi wa hali ya juu, timu ya watafiti imehusisha tofauti kati ya upande wa karibu na upande wa mbali wa mwezi na mgongano mkubwa uliosababisha bonde la South Pole Aitken takriban miaka bilioni 4.3 iliyopita. Bonde hilo ndilo eneo kubwa zaidi lenye kina kirefu zaidi na la zamani zaidi lililotokana na mgongano wa kitu angani na uso wa mwezi.
Sababu kuu ya tofauti hii inaonekana kuwa inahusiana na mgongano huo mkubwa ambao ulitikisa na kuchanganya nyenzo zilizokuwa upande wa mbali wa mwezi. Hatimaye hali hiyo ilisababisha sampuli za mwezi tulizokusanya kutoka bonde la South Pole Aitken kuwa na kiwango kikubwa zaidi cha elementi zenye mionzi ikilinganishwa na sampuli kutoka kwenye ganda la awali zaidi la mwezi.
Beijing imeanza maandalizi ya mashindano ya pili ya dunia ya roboti wenye umbo la binadamu kwa kuandaa mchujo wa soka la roboti, hatua inayoonyesha maendeleo ya China katika teknolojia ya akili bandia na roboti zinazoweza kufanya kazi kwa kujitegemea bila kuongozwa na binadamu. Tom Wanjala alizamia taarifa hiyo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Jumla ya timu 75 zimejiandikisha kushiriki mashindano hayo ya mchujo ambayo yanafanyika katika kituo cha mazoezi cha uwanja wa kitaifa wa kuteleza kwa kasi. Kila timu inashirikisha roboti 5 huku kila mchezo ukiwa na vipindi viwili vya dakika 30 kila kimoja. Wakati wa mechi, roboti hizo hujiendesha kikamilifu bila kudhibitiwa kwa mbali na binadamu. Zinatumia mifumo yake ya kuona na kutambua mazingira kutekeleza vitendo mbalimbali, ikiwemo kupiga chenga na kufunga mabao.
Tumeanzisha mfumo wa pamoja wa kutoa roboti. Hii ni kwa sababu kamati ya maandalizi inataka kila timu iwe na angalau roboti 2 hadi 3 zake. Roboti za ziada zitatolewa kulingana na aina ya mashindano.
Wakati wa michezo, roboti hugongana na kuanguka mara kwa mara, hali ambayo inaweza kusababisha uharibifu wa vifaa. Kando ya uwanja kumewekwa kituo maalum cha ukarabati wa roboti ambapo wataalam hutoa huduma za matengenezo pamoja na kubadilisha sehemu zilizoharibika zikiwemo viungo, mikono na vipuri vingine. Michezo ya dunia ya roboti za binadamu inaandaliwa kwa pamoja na serikali ya manispaa ya Beijing na China Media Group CMG.
Mashindano hayo ni ya kwanza duniani yanayojumuisha michezo mbalimbali kwa roboti zenye umbo la binadamu. Katika toleo la kwanza la mashindano hayo mwaka uliopita, jumla ya timu 280 kutoka nchi 16 zilishiriki zikiwa na roboti zaidi ya 500. Mashindano ya mwaka huu pia yatajumuisha mbio za mita 100 na mita 400 zenye vikwazo ambapo timu 80 zitashiriki. Roboti hizo zitatakiwa kukamilisha mfululizo wa majukumu ndani ya muda maalum, ikiwa ni pamoja na kupita kati ya koni, kupita kwenye njia zenye miteremko inayofanana pande zote, pamoja na kuvuka madaraja yenye umbo la herufi S. Kwa sasa timu zinazoshiriki zinaendelea na mazoezi ya kina kuelekea mashindano hayo.
Kwa roboti za binadamu kushindana katika tukio la michezo lenye mazingira kama ya njia yenye vikwazo kunaweza kusaidia katika maandalizi ya matumizi ya baadaye kama vile doria au ukaguzi katika maeneo ya milimani. Na kwingineko ni kwamba China imeongeza kasi ya ujenzi wa mtandao wa mawasiliano wa kizazi kipya kwa kuboresha miundombinu, kuchochea ubunifu wa teknolojia za kisasa na kujenga mtandao jumuishi wa taarifa unaounganisha anga, ardhi, bahari na anga za juu tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Nilifuatilia taarifa hiyo na kukuandalia ripoti ifuatayo. Kama sehemu muhimu ya mtandao huo wa mawasiliano wa kizazi kipya, China ilianza majaribio ya mtandao wa nyuzi za macho wenye kasi ya gigabati 10 mwaka 2025. Hadi sasa miradi 136 ya majaribio ya teknolojia hiyo imeanzishwa kote nchini humo. Maendeleo hayo yanaonekana katika manispaa ya Chongqing, kusini magharibi mwa China, ambako kiwanda cha kemikali kinachoshiriki katika mradi huo wa kitaifa kimeunganisha mtandao huo wenye kasi kubwa na algoriti za akili bandia, yaani AI, kuunda mfumo mahiri wa tahadhari. Mfumo huo unaweza kutuma tahadhari ndani ya muda wa milisekunde huku ukisambaza video za moja kwa moja zenye ubora wa juu wa 8K. Kwa sasa Chongqing imeanzisha miradi kama hiyo ya majaribio katika maeneo ya viwanda, viwanda binafsi na jumuiya za makazi.
Kasi ya kupakua data katika maeneo ya makazi yenye mtandao wa gigabyte 10 inazidi megabaiti 9,000 kwa sekunde. Na baada ya kuanza kwa majaribio ya mtandao wa gigabaiti 10, kampuni zinazohusika katika maeneo ya viwanda zimeongezea ufanisi wa upangaji wa bidhaa kwa asilimia 30 kila siku.
Mbali na mtandao wa nyuzi za macho wa 10G, China pia imeanza kuboresha vituo vya msingi vya 5G hadi teknolojia ya 5G Advanced 5GA ili kukidhi mahitaji ya mawasiliano katika sekta zinazoibukia ikiwemo magari mapya ya nishati yenye mifumo mahiri ya mawasiliano na akili bandia yenye uwezo wa kuingiliana na mazingira halisi. Wakati huo huo, China inaongeza kasi ya maandalizi ya teknolojia kuelekea 6G. Wizara ya Viwanda na Teknolojia ya Habari hivi karibuni ilianzisha mpango maalum wa ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali za majimbo kwa ajili ya ubunifu na maendeleo ya 6G. Lengo ni kutengeneza suluhisho kadhaa za teknolojia ya 6G zinazozalishwa nchini China ifikapo mwaka wa 2029, hatua inayolenga kuweka msingi wa kuanza kuitumia kibiashara. China pia inaongeza kasi ya ujenzi wa miundombinu ya intaneti ya satelaiti kwa kurusha makundi ya satelaiti angani kwa ajili ya mitandao ya satelaiti za mizunguko ya chini inayoungwa mkono na serikali pamoja na mitandao ya kibiashara kama Qianfan ili kupanua wigo wa huduma. China pia tayari imefanya majaribio ya mawasiliano ya moja kwa moja kati ya satelaiti na simu za mkononi bila kuhitaji miundombinu ya kawaida ya ardhini. Katika hatua inayofuata, China inalenga kuongeza kasi ya majaribio ya teknolojia na ujenzi wa mifumo ya viwango huku ikiendeleza msingi wa mawasiliano unaounganishwa kwa pamoja ardhi, bahari, anga na anga za juu, na hivyo kuunda mfumo mpana wa mawasiliano wa kila eneo. Idadi ya safari za abiria wanaovuka mpaka kati ya China bara na Hong Kong kwa kutumia reli ya kasi ya Guangzhou Shenzhen Hong Kong imevuka milioni 20 tangu kuanza kwa mwaka. Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni kutoka idara ya reli ya Shenzhen, hadi kufikia Jumatatu wiki hii, jumla ya safari milioni 20.054 za abiria zilikuwa zimefanyika kupitia reli hiyo ya kasi. Simiyu Wanjala anatuarifu zaidi.
Idadi hii imefikiwa siku 11 mapema.
Ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka jana. Kati ya safari hizi, milioni 10 zilikuwa za abiria waliotoka China bara kwenda Hong Kong, huku milioni 9 zikiwa za abiria waliotoka Hong Kong kwenda China bara. Hali hii inaonyesha ongezeko la safari za pande zote mbili, huku wakazi na watalii wakitumia zaidi huduma hiyo ya reli kwa usafiri. Miongoni mwa wasafiri hao ni Wang, mtalii kutoka mkoa wa Sichuan kusini magharibi mwa China, ambaye amesema amesafiri pamoja na binti yake kwenda Hong Kong wakati wa likizo ya kiangazi. Binti yake anasema treni hii ya kasi imefanya safari yao kuwa rahisi na ya haraka. Takwimu zinaonyesha kuwa msongamano wa abiria wanaovuka mpaka huongezeka zaidi wakati wa wikendi. Mwaka huu siku 63 zimeshuhudia zaidi ya abiria 100,000 wakitumia huduma hiyo kwa siku moja, ikiwa ni ongezeko la siku 4 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka jana. Katika msimu huu wa safari za kiangazi, jumla ya safari milioni 3 za abiria zimerekodiwa, wastani ukiwa abiria 93,000 kwa siku. Mnamo Agosti 8 pekee, idadi hiyo ilifikia 136,000 na kuweka rekodi mpya ya idadi kubwa zaidi ya abiria kwa siku moja katika msimu huu. Wakati huo huo, idadi ya wageni wa kigeni wanaotumia vituo vya kuvukia mpaka imeendelea kuongezeka. Kituo cha ukaguzi wa mipaka cha West Kowloon kimeshughulikia zaidi ya safari milioni 1 za abiria wa kigeni tangu mwanzo wa mwaka, ongezeko la asilimia 34 ikilinganishwa na mwaka jana.
Mji wa Wuhan nchini China unaendelea kuwa mfano wa jinsi maendeleo ya viwanda yanaweza kuendana na uhifadhi wa mazingira baada ya kubadilisha fukwe za zamani za viwanda kuwa bustani za kisasa za kijani zinazoboresha mazingira na kuinua ubora wa maisha ya wananchi. Ronald Mutie ana maelezo zaidi.
Mji wa Wuhan katika mkoa wa Hubei nchini China umebadilisha maeneo ya zamani ya viwanda yaliyokuwa kando kando ya maji kuwa bustani za kisasa za kijani, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuendeleza maendeleo endelevu na kuboresha maisha ya wananchi. Wilaya ya Qingshan iliyokuwa maarufu kama mji wa chuma ilianza mwaka 2013 kurekebisha kilomita 7.5 za mwambao wa mto Yangtze.
After the renovation here, the original industrial and sand docks were completely cleared out. Following the remediation, it has transformed from an industrial civilization to an ecological civilization. While enjoying leisure and recreation, citizens can still recall the industrial memories of this old dock.
Leo eneo hilo limekuwa bustani ya kisasa inayofyonza maji ya mvua na kunasa zaidi ya tani 700 za kaboni kila mwaka.
It is not only beautiful, but we are positively surprised by the green care for nature and the ecological protection around it by the authorities. The Yangtze River is part of world history, and we are glad to experience it today.
Juhudi hizo pia zimefika katika Ziwa Mashariki, yani East Lake, ambalo lina njia ya kijani yenye urefu wa kilomita 102 kwa watembea miguu na wale wanaoendesha baiskeli, na limetambuliwa na shirika la Umoja Mataifa la makazi UN Habitat kama mfano bora ya kuboresha maeneo ya umma ya mijini.
The most is sports courts because there is everywhere and open to everyone. This is very nice.
I think the most beautiful part of East Lake is the people, families, couples, children, and the elderly enjoying life together here.
Na kwingineko ni kwamba China inaendelea kupanua huduma za hospitali za wagonjwa mahututi ili kuboresha huduma kwa wagonjwa wanaokaribia mwisho wa maisha, huku ikiwapunguzia wanafamilia mzigo wa kuwahudumia na kuhakikisha wagonjwa hao wanaishi siku zao za mwisho kwa heshima na utulivu. Tujiunge na Zakia Pong atufahamishe zaidi katika sehemu yetu ya Ifahamu China.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mtandao unaokuwa wa huduma za hospitali za wagonjwa mahututi unaendelea kuwapunguzia wanafamilia mzigo wa kuwahudumia wagonjwa wazee wenye magonjwa yanayosababisha kifo na kulinda heshima yao hadi mwisho wa maisha yao. Katika safari ya maisha, wagonjwa mahututi wanavumilia mateso ya magonjwa yao. Wakati huo huo, wanafamilia wanaowahudumia muda wote mara nyingi wanaonyesha dalili za uchovu na kuhisi kuzidiwa na shinikizo lisilopungua.
Peng Wanglian anayefanya kazi katika kituo cha wagonjwa mahututi cha hospitali ya saratani ya Hunan huko Changsha, mji mkuu wa mkoa wa Hunan, ni sehemu ya timu ya watoa huduma kwa wagonjwa mahututi. Kazi yake inaenda mbali zaidi ya kufariji wagonjwa, kwani anaingia katika maisha ya familia zinazogubikwa na msongo wa mawazo. Anafanya kazi kuwapunguzia wanafamilia uchovu ili mapenzi yao kwa kila mmoja yasiondoke kutokana na uchovu na kutoelewana. Mmoja wa wagonjwa ambao Peng anamhudumia ni mwanamke mzee mwenye jina la ukoo Liu ambaye anaugua saratani ya mapafu iliyofika ngazi ya mwisho. Kwa kuwa matibabu makali hayawezi tena kubadili hali yake, familia yake imeheshimu matakwa yake ya kurudishwa nyumbani ambako anaweza kuwa na wafamilia yake katika siku za mwisho za maisha yake. Mwaka huu ni wa 11 tangu Peng Wanglian aanze kufanya kazi katika kituo hicho. Kila siku yeye na mfanyakazi wenzake wanatembelea nyumba 5 ama 6 za wagonjwa wa saratani walio katika hatua za mwisho, wakitoa huduma ya bure ya kupunguza maumivu, ikiwemo kudhibiti maumivu, mwongozo wa kuuguza na usaidizi wa kisaikolojia. Kupitia miaka ya kutoa huduma majumbani, ameshuhudia sio tu maumivu ya wagonjwa bali pia mzigo unaotokana na ugonjwa huo kwa familia zao. Anasisitiza kuwa haitoshi tu kujikita pekee kwa wagonjwa, kwa sababu wanafamilia ambao mara nyingi wananaswa na mapenzi yao wenyewe na uchovu, pia wanahitaji kufuatiliwa na kuhudumiwa. Huduma kwa wagonjwa walio mahututi ambayo inatoa usaidizi wa kina kwa watu wenye magonjwa yanayosababisha kifo na wazee, inalenga kupunguza maumivu, kuongeza ubora wa maisha na kuhakikisha kifo cha heshima kupitia huduma ya pande nyingi. Tangu mwaka 2017, Tume ya Afya ya China ilizindua miradi ya majaribio ya huduma ya wagonjwa mahututi katika miji na wilaya 185. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Na mtazamaji, hivi sasa ni wakati wa sehemu yetu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunakuletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua na kwa njia ambayo ni rahisi na ya kuvutia kabisa. Karibu basi ili kwa pamoja tuweze kujifunza lugha ya Kichina.
Mambo, karibu katika darasa la Kichina la YCT.
第九课，笑一笑。
Kujifunza herufi za Kichina. Tafadhali chagua herufi sahihi za Kichina kulingana na pinyin, kisha mfuatishe mwalimu kuandika.
东。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Tuangalie kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
丢。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza.
Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami. Kipaji cha kucheza darts. Sikiliza rekodi, chagua puto sahihi. Kama ukilichagua kwa usahihi, kigumba cha kuchezea darts kitatokea. Marafiki zangu, njooni tucheze pamoja.
东西。呼。丢。笑。到。
Kazi ya kufanya nyumbani kwa leo ni kuandika herufi za Kichina. Na kesho tutaendelea kujifunza Kichina.
再见。
Na kufikia hapo ndipo tunapokamilisha makala haya ya Nuru ya Mashariki. Usikose kujiunga nasi tena juma lijalo sana wakati kama huu kwa makala mengine ya Nuru ya Mashariki. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kuletea makala haya, mimi ni Jacob Mogoa nikisema shukran kwa kuwa nami.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.